Mtazamaji, hapa ni makao makuu ya nchi Dodoma, na mkutano wa Chama cha Mapinduzi CCM ngazi ya taifa unatarajiwa kufanyika hapa katika mkoa huu wa Dodoma. Lakini nyuma yangu ni ukumbi wa Jakaya Mrisho Kikwete Convention, ukumbi ambao unatarajiwa kwamba ndio utakaotumika kwa ajili ya mkutano wa siku mbili, kwa maana ya tarehe 18 na tarehe 19. Mbali na mambo mengine, pia ni mkutano ambao utamchagua makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara. Lakini maandalizi jinsi ambavyo yalivyo katika maeneo mbalimbali ya mji ni kama ifuatavyo. Kwanza, unapokaribia kuingia katikati ya mji utakutana na bendera nyingi za Chama cha Mapinduzi CCM, hasa katika baadhi ya maeneo ya mikutano ya barabara ama roundabout. Utakutana na baadhi ya bendera katika pande zote, lakini bango mbalimbali pia zikiwa zinapamba kuonesha kwamba mkutano huu uko tayari kwa ajili ya maandalizi. Nyuma yangu hapa unaweza ukaona jinsi ambavyo mabango yamepambwa yakiwa na maandishi mbalimbali, nyingine zikionyesha sekta ya afya jinsi ambavyo imeweza kutekeleza. Mabango makubwa kwa kiasi chake yamepambwa na picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, na atatarajiwa pia kuwasili hapa kwa ajili ya kuongoza mkutano huu. Kwa ujumla, maandalizi yamekamilika kama ambavyo tumekujulisha, lakini katika eneo hili wafanya biashara mbalimbali wanaendelea na biashara zao za kawaida. Pembezoni mwa mji pia baadhi ya wafanyabiashara hasa wasafirishaji au maarufu bodaboda wanaendelea na biashara zao, nao wanakiri kwamba biashara kwa namna moja ama nyingine zimebadilika. Sasa twende tukawasikilize wafanyabiashara jinsi ambavyo wanakiri kwamba mkutano huu umeweza kubadilisha taswira ya mji, lakini pia katika biashara zao.
Hali ya biashara kwa kweli sio mbaya, tunamshukuru Mungu, fursa zipo kwa Watanzania kwa sababu ni mkutano wa kitaifa. Mkutano huo haujalenga Watanzania wanaoishi Dodoma tu, watu wanasafiri kutoka mikoa mbalimbali wakileta biashara zao. Safari nimeona tofauti kwa sababu na experience kwenye hii mikutano. I say mkutano wa msimu huu umekuwa wa kitofauti sana, ukiangalia utaratibu jinsi watu walivyoratibu, aina ya matenti yalivyopangwa, wajasiriamali jinsi tulivyowekwa, kwa kweli mama anaupiga mwingi.
Hali ya biashara kwa kweli ninaiona ni nzuri, na tunamshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu aliyotupa hii fursa ya kuweka hapa biashara ili tujipatie angalau riziki ya kuwapatia watoto wetu, kwa sababu watoto tunasomesha, wanasoma kwa ajili ya biashara.
Kuna ongezeko la watu wageni ambao wanakuja katika jiji hili kwa ajili ya kushughulika na mkutano huo, kwa hiyo wanatuongezea kipato, mzunguko wale unakuwa unaonekana kwa si bodaboda, shughuli za hapa na pale tutakuwa tunazipata. Naweza nikasema kuna ongezeko la wateja kwa sababu tayari mji wetu unakuwa umeongezeka, watu wanakuwa wameongezeka, kwa hiyo kunakuwa kuna ongezeko pia na si mzunguko wa kazi unakuwa ni mkubwa, lakini kwa maximum inawezekana ukawa limeongezeka katika asilimia kwenye 10, inaweza katika asilimia 5.
Tumefurahi sana siku ya leo kupata fursa namna hii, kama hivi mnavyoona mapilika pilika. Kwa kweli Dodoma tumeenjoy, hii ni fursa yetu. Tumefurahi sana kwa mkoa wa Dodoma.
Kama ambavyo umewasikia wafanyabiashara jinsi ambavyo wanakiri mabadiliko katika biashara zao, ndivyo ambavyo na sisi tunakiri kwamba tumepita katika baadhi ya maeneo mbalimbali ya mji na kuweza kukuletea ile hali ya uhalisia jinsi ambavyo hali ipo. Kiachilia mbali maeneo ambayo tumeyazungukia, baadhi ya loji ama nyumba za kulala wageni zimejaa na wamiliki wanakiri kwamba vyumba kwa sasa vimefurika. Mimi ni Ronald Sonyo na hii ni TMC News. Hadi wakati mwingine tutakapokutana tena tukiendelea kukuletea update mbalimbali kuhusiana na mkutano wa Chama cha Mapinduzi CCM.